Kuna wale watu walichukua deni. Walichukua deni kwa niaba ya nchi ya Kenya, wakaitumia deni hiyo vibaya sana. Sasa hiyo deni imerudi kukula nchi ya Kenya. Ndio unaona president ana balance jinsi ya kujenga nchi, kulipa mshahara wa wafanyikazi wa nchi na kulipa madeni inakuwa ni gharama, lakini siamini sana kwamba ameweka mkate kwa taxes. So itakuwa ni vizuri pia tumsaidie rais kwa maombi ili aweze kutafuta hizi pesa kwa njia ya haraka. Moja ya kati ya hizi vitu yote tunaongea juu yake ni kwamba Mungu atujalie mazao yetu ya mahindi iwe mema, ndio tuweze kupata biashara ya kuuza mahindi, ndio tuweze kuchumuka kwa kujenga nchi kwa kutoa ushuru bila kuumiza Wakenya wengine. Sasa hivi vile ilivyo mambo ni ngumu, na lazima tuseme maneno wasiwasi. Mambo itakuwa ngumu, lakini pia na sisi tuelewe kwamba tulipata serikali ikiwa na madeni, na hiyo deni lazima ilipwe, na haitalipwa tu kwa njia hivi hivi, lazima iwe na mpango. Kwa hivyo ninataka kutoa wasiwasi kwamba naamini serikali hii inajali Wakenya. Haiwezi kuruhusu kuweka vitu ambaye itamuumiza mwananchi kwa gharama zaidi. Kuna wale watu wanaendeza propaganda ya mambo ya mkate, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata utaona pesa taxes ikiwekwa kwa pombe, utashangaa labda kuna Mkristo anapiga kelele, kwa nini taxes inawekwa kwa pombe? Ha? Inafaa tuweke hata taxes zaidi kwa maneno ya pombe, sio? Lakini bado utapata Wakristo wengine wanalalamika kanisani taxes imepanda. Njia ya kuua pombe ni kuweka taxes kwa pombe ama namna gani? So mimi ningeona tuangalie hizo sehemu ndio tusiumize raia, kwa sababu tunaambia raia msikunywe pombe, msifanye nini. Sasa tumepata njia ya kuweka taxes. Tuweke taxes kwa pombe ama namna gani? Ama Wakristo hamtaki taxes iwekwe kwa pombe? Tuweke kwa pombe? Tuweke kwa pombe ndio sasa iende juu na tunapata. Lakini hii maneno ya mkate hatutaweka taxes, si ndio?
Yale maneno yalifanyika jana kule Central Limuru 3 Conference, wengi wetu kama jamii ya Waluhya hatujafurahia kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta, you are a retired president. Onyesha heshima kwa William Samoei Ruto. Huyo ndio president sahi for stability of a country.
Sasa wewe itawezekanaje ati kiongozi mtu umekuwa minister, umekuwa mbunge, ati unaita mkutano ya kusema hii mkutano ni ya jamii fulani peke yake? Hiyo ni maneno ambaye tusiruhusu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanauza chuki, wanauza uzembe na wameishiwa na mawazo, ndio maana wanataka kugawagawa. Mimi nasema I believe in Project Kenya, one in undivided nation that we can all prosper together.
Kenya hii ni Kenya ya Wakenya ama makabila 44 kwenda juu. Ni mzuri ya kwamba sisi wote tutembee pamoja, tuache siasa ya ukabila. Mambo ya Mluhya, mambo ya Mjaluo, mambo ya Mkikuyu, hayo yote tuweke kando, tuwe na Kenya moja chini ya rais moja ambaye anaitwa William Samoei Ruto.
There's nobody who has a privilege. Nobody was invited to come to Kenya. Mkalenjin, Mkikuyu, Mjaluo, Mluhya. They got themselves in the country called Kenya. So mtu hawezi sema yeye ni mkubwa kuliko wengine.
Msigawanywe katika misingi ya kikabila. Tumeona nchi nyingi zimeweza kuharibika kwa sababu ya ukabila, na si mbali majirani zetu pale Rwanda, Burundi zinaharibika kwa sababu ya misingi ya kikabila. Kwa hivyo mimi nataka kusema kabila ni moja peke yake ndani ya Kenya, na kabila hiyo ni kabila ya Wakenya ambaye inahusisha watu wote. Ukianza kusema wewe unaanza Limuru 3, Si hata sisi watu wa Mombasa tutasema Mombasa 3. Watu wa Malava mtasema Malava 3. Kutakuwa na nchi. Kutakuwa na nchi.
Kuna watu wanafikiria ati kama hawapo hamna nchi. This country belongs to all of us and we have a moral obligation to ensure that we live a country united for our children.
Ombe ya kwamba ikiwa umekuwa kiongozi na ukapewa nafasi ya kufanya kazi na hatamu yako ikaisha, ikabidi ustaafu, kubali kustaafika na kustaarabika. Huwezi kuwa headmaster wa shule kwa miaka 10 alafu ustaafu, alafu baadaye kwa mlango wa nyuma unataka kurudi atukue head boy.
Sisi watu tukiwa Mlima Kenya ni watu wa Kenya. Na pia mkumbuke kwamba sisi tukiwa Wakikuyu na jamii ya Mount Kenya region, kila mahali ukienda sisi tuko huko ndani. Saa hii ukiingia Malava utakuta wale wengi ni Waluhya, utakuta Wajaluo, utakuta Wateso, lakini ndani yao utakuta Wakikuyu. Ukiingia Kisumu utaona ni Wajaluo, ni Waluhya, ni Wakalenjin, Wakikuyu wako. Ukiingia huko Mombasa utakuta huko na Waswahili wako, Waarabu wako, Wajaluo wako, Wakikuyu wako. Hivyo sisi tukiwa mlima tuko pamoja nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Hatutaki mtu atatutenganisha sisi na Wakenya wengine. Tuliona mkutano ilifanyika. Wale Wakikuyu wako uongozini, MPs alone, we are more than 70. Tuko na women rep 11, seneta 10, gavana 9. Kwa hivyo kwa mlima tuko na viongozi zaidi ya 100. Ni viongozi wangapi mliona kwa ile mkutano? Hiyo ni kukuelezea vile Kenya iko na vile Mount Kenya tuko. Na Kenya mzima lazima tuendelee mbele. Hakuna ile siasa ya grudges. You cannot bear grudges forever. If somebody offended you somewhere, you must not reciprocate through grudges. You must be able to forgive others. You must know this country can move on without you. It cannot only be you and you alone. We are asking those leaders who lost elections, those leaders who retired, to retire peacefully and allow those people who have been elected to lead the country. Hatuwezi kuwa huko ndani ya serikali mguu moja na mguu moja iko nje. Huwezi kuwa unapanga maneno ya 2032 na bado hatujapanga maneno ya 2027. Ile mpango ya maana sana Kenya saa hii ni mpango wa kujua ushuru wa Kenya, mapato ya Wakenya, mabarabara ya Wakenya, afya ya Wakenya. Hiyo ndio mpango ya muhimu. Sio mtu ako ndani ya serikali na unafikiria 2032. Unafikiria 2032 hata 2027 karibu na unatemea mate. Lazima tukubaliane kama viongozi, tutakaa pamoja. Kwa hivyo lazima tutayarishe Wakenya kujua kwamba kila region iko na opposition yake. Sio watu wachache wakiongea mlima tunasema ni mlima yote imepasuka. Hapana. Watu ya mlima mikutano tuko naye. Viongozi wa mlima over 100 of us, 99% we are behind William Samoei Ruto.
Ukisikia kiongozi yeyote anasimama anawaambia sisi tuungane kama jamii moja, ati tujipange, sio nyinyi anapanga, ni yeye anajipangia vile atawatumia nyinyi kujitafutia yeye mwenyewe. Na simeona hiyo kweli? Na ndio mnaona hata huko kwetu. Na nafurahi sababu ndugu yetu Mohamed Ali Jichopevu ametuambia, msituambie ati mna mkutano hapa wa jamii, ati vile mtapanga mpange jamii zingine za Kenya. Sisi wote, jamii zote za Kenya, tuna haki ya kuishi Kenya na kunufaika na maendeleo ya serikali ya Kenya kama Wakenya. Na hakuna jamii hata moja ambayo ni mashuhuri ama ni muhimu kuliko jamii nyingine yoyote ya Kenya. Regional and ethnic politics is not only archaic and backward, but it has been passed by time. Regional, ethnic balkanization politics, the politics of personality worship and personality-based politics is politics that is behind us. Looking ahead, as leaders in this country, we want politics
On ideology, politics that will unite the people of Kenya as one united people in pursuit of prosperity for the benefit of the majority of the Kenyan people.
Ukabila haijatufikisha popote. We are in a hole as a country. It is time to think differently as a country and look for different solutions.
Msigawanywe katika misingi ya kikabila. Tumeona nchi nyingi zimeweza kuharibika kwa sababu ya ukabila, na si mbali majirani zetu pale Rwanda, Burundi zinaharibika kwa sababu ya misingi ya kikabila. Kwa hivyo mimi nataka kusema kabila ni moja peke yake ndani ya Kenya, na kabila hiyo ni kabila ya Wakenya ambaye inahusisha watu wote. Hii nchi yetu haiwezi kombolewa na wazungu. Hii nchi yetu ni sisi wa Afrika tutaikomboa na kuiondoa katika minyororo ya deni. Hata hivyo, katika masuala ya ushuru ni lazima tuzunguke katika taifa hili jinsi katiba ya Kenya inavyopendekeza na kufanya ile kitu tunaita public participation. Nyinyi ndio mtasema kama mnataka au hamtaki. Leo ukisimama hapa uambie mbunge wako hapa Malulu, umwambie unataka hii barabara itengezwe, iwekwe lami, munataka stima, munataka shule, munataka mahospitali yaweze kujengwa, munataka usalama, munataka uchumi. Mimi nauliza watu wa Malava, hii uchumi itatengezwa na nini kama hatutatoa pesa? Ukianza kusema wewe unaanza Limuru 3, si hata sisi watu wa Mombasa tutasema Mombasa 3. Watu wa Malava mtasema Malava 3. Kutakuwa na nchi? Kutakuwa na nchi?
Na mimi nashangaa hata ule ana gari ana complain ati tax ya gari imeongezewa. Tax ya gari ni wale wako na gari binafsi kwa maboma yao ambayo wanakupita kwa barabara hapa. Sasa hao walipe tax. Hata mimi nimefurahi, nitalipa. Kama uko na gari 10 ulipe, si ndio? Wananchi wengi wanatembea kwa mguu. Ile kitu nitaomba rais ni ile tax ya mkate itolewe. There's nobody who has a privilege. Nobody was invited to come to Kenya. Mkalenjin, Mkikuyu, Mjaluo, Mluhya. They got themselves in the country called Kenya. So mtu hawezi sema yeye ni mkubwa kuliko wengine.
Kenya hii ni Kenya ya Wakenya ama makabila 44 kwenda juu. Ni mzuri ya kwamba sisi wote tutembee pamoja, tuache siasa ya ukabila. Mambo ya Mluhya, mambo ya Mjaluo, mambo ya Mkikuyu, hayo yote tuweke kando, tuwe na Kenya moja chini ya rais moja ambaye anaitwa William Samoei Ruto.
Mliona wengine wanatembea na ujanja ati mkate inaenda kuongezwa bei. Kwani mkate itaongezwa bei? Mkate gani itaongezwa bei? Ruto amesikia wamama wa hapa Malava wameongea na wazee na vijana, hakuna mkate itaongezwa bei.
Ya kwamba sisi watu ya Western Region tumeamua ya kwamba kura zetu sote tutaweka kwa kikapu moja ya William Ruto. Sisi.
Sasa wewe itawezekanaje ati kiongozi mtu umekuwa minister, umekuwa mbunge, ati unaita mkutano ya kusema hii mkutano ni ya jamii fulani peke yake? Hiyo ni maneno ambaye tusiruhusu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanauza chuki, wanauza uzembe na wameishiwa na mawazo, ndio maana wanataka kugawagawa. Mimi nasema I believe in Project Kenya, one in undivided nation that we can all prosper together. Unasikia mtu anazungumza na anasema, oh, mimi siwezi kubali kukatwa tena zaidi ya hapo. Yet katika taifa hii ndio mimi nisome, kuna wananchi walikatwa ushuru nikalipiwa masomo. Itawezekanaje saa hii wakati nimepata kazi nikatalie mshahara ili Mkenya mwingine afaidike? Hiyo ni vizuri kweli? Sababu tunafanyiwa kesi ya mkate. Wacha niwaelezee. Unajua mkate kusemekana ikuwe tax exempted ni kusema si nyinyi mnakatwa ushuru mkinunua mafuta, mkipanda gari, ni kusema hiyo pesa yenye mnakatwa iende ilipie mwingine mkate ile asilipe bei ile ambayo anaweza. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, tusidanganyane.